Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Julai 5 ya mwaka 2022, Wizara ya Kilimo imezindua kituo cha huduma kwa wateja ambacho kitamsaidia mkulima pamoja na mdau wa kilimo. Jambo hili litamsaidia mkulima popote alipo kuweza kupata mawasiliano kati ya Wizara ya Kilimo pamoja na afisa ugani aliye katika eneo husika. Sayansi hii ya kilimo imezinduliwa na Waziri wa Kilimo Hussein Bashe. Hii ni baada ya kukabidhi pikipiki kwa maafisa ugani ambao wanatekeleza ajenda ya 1030, ajenda 1030 ambayo ilizinduliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Lengo kubwa ni kuwa na kilimo biashara.
Unaitwa Asha Abdalla.
Asha Abdalla. Ndiyo, ni mkulima kutoka Ngumbi, Kongwa.
Unatoka Kongwa, ndio. Karibu dadangu.
Nilikuwa nauliza wizara ina mpango gani kutusaidia kupata vifaa vya kuvuna maji ya mvua ili tuweze kuzalisha hata kipindi cha ukame.
Amesema nini? Kijijini kwenu kuna vyanzo vya maji?
Vipo lakini ni vya msimu. Kipindi cha mvua vinakuwepo, vinatiririsha maji. Kipindi cha ukame ndio hivyo vinakauka.
Okay. Uko kijiji gani?
Ngumbi,
Numbi, wilaya ya
Kongwa.
Kongwa, kata gani?
Ngumbi,
Numbi, kata ni Numbi na kijiji ni Numbi.
Ngumbi, Ngumbi,
Humbi.
Ngumbi.
Ngumbi, sawa, ehe, wilaya ya Kongwa, sawa. Basi hamna shida. Wizara, sisi kama wizara tunafanya tathmini ya kuangalia maeneo yote ambayo yanafaa kwa kilimo cha umwagiliaji na ndio mwelekeo wa serikali.
Sawa.
Kwa hiyo tutaongea na halmashauri yako na sisi kama wizara tutatuma wataalam.
Ndiyo.
Tunayo miradi ambayo tunaanza kujenga mwaka huu kutoka katika mkoa wa Dodoma.
Sawa.
Tutaangalia kama wilaya ya Kongwa ni sehemu hiyo, eneo lenu ni mojawapo, lakini kama sio eneo lenu mojawapo, tutakuja kuyatembelea hayo maeneo yote unayosema kwamba yana vyanzo vya maji, halafu na sisi kama serikali tutachukua hatua. Lakini ufahamu tu mwelekeo wa serikali ni kuweka miundombinu ya umwagiliaji na hasa mikoa hii kame kama Dodoma na wilaya ya Kongwa.
Asante, nashukuru sana.
Asante. Tunahama kutoka kujibu matatizo ya wakulima on messages, sawa, mpaka kwenda kuongea nao on the phone. Na Mheshimiwa Katibu Mkuu, tukimaliza hii hatua sio kwamba ndio ngoma imeishia hapa. Tunaenda phase 2. Tunaenda phase 2. Naamini iko siku jengo la 56 litakuwa occupied na watu wa marketing na watu wa extension na watu wa customer service. Ndio tutafika huko kwa sababu ndiko dunia inakoenda. Nini tunataka tukishatoka hapo? Tunataka kutakuwa na back office. Naamini customer service inakuwa supported na back office, ambako ile back office ndio itakuwa ina process taarifa ambazo haziwezi kujibiwa immediately on the phone. Kwa hiyo kutakuwa kuna back office inayo support the front office ambayo ndio wale tunawaita watoa huduma walioko on duty saa hiyo. There will be a back office ina watu. Na ninaamini Katibu Mkuu utaenda kuangalia kama mazingira ni mazuri ya kuwafanya watu wakeshe. Kwa sababu lazima uwafanye mazingira yawe sexy, yavutie, kofi ipo, anakunywa kahawa, na ni sio tena dara mkahawa zao mpaka wakuandikie dokezo. Yani lazima mambo yawe mazuri kwa sababu wao wanakesha. Lakini naamini kwamba wanaokwenda kutoa hizi huduma ni professional agricultural people, sio Hussein na Mavunde. Lakini back office itakuwa na mix of people wa marketing, people wa business, watu wa extension na wana maafisa kilimo. Has to be like that. Kwa sababu na mimi napokea simu saa 8 usiku. Mheshimiwa, tumekamatwa kwenye beri ya Iringa. Kuna beri ya maarufu sana nchi, ziko kama 3 au 4 hivi. Haiwezi kupita wiki, lazima upokee simu za watu wako kwenye hizo beria. Kwa hiyo wanaotakiwa kuresolve hizi shida ni watu wetu wa nini? Wa customer service. Na sisi customer service yetu ina function kubwa mbili ama tatu. Moja Kuunlock matatizo ya wakulima shambani, sawa, lakini also to unlock matatizo ya wafanyabiashara wanaofanya biashara za nini, za mazao. Is a typical information center and service center, ambako huko ndio nataka twende. Jingine ambalo nataka twende phase 2, Mheshimiwa Katibu Mkuu, ni aibu sisi na DCD yuko hapa na watu wa marketing mko hapa. Ni aibu sisi kama nchi lazima tuwe registered kwenye key commodity exchange za dunia. Mnanielewa lakini jamani? Na department yetu ya marketing iwe ina uwezo wa kuona the trend ya commodity exchange zinavyofanya kazi. Yaani lazima kwamba unavyoniambia leo bei ya mahindi imeanguka na kuuliza imeanguka wapi, kwa kuambiwa tu na muuzaji, ili tuwe na nafasi ya kuweza kuguide wazalishaji wetu mwaka kesho kutokana na commodity trend zinavyokwenda. I think mwaka kesho zao fulani litakuwa lina demand kubwa, na kuwashauri wakulima wazalishe lile zao kutokana na mwelekeo wa soko la dunia. Kwa hiyo lazima hii department yetu kule back office na department ya marketing tuanze kuwa registered na kuwa na big commodity centers. Yaani tuwe na zile platform ambazo tunaziona kwamba hali ya soko la mbolea leo likoje, hali ya soko la mahindi duniani leo likoje, kwa sababu tulitaraji hii kazi ifanywe na watu wa Central Bank, si ndio jamani? Wao wanatupa kama wanavyotoa financial markets trend. Sisi lazima tuanze kujitafutia hizi information, na hizi platform ni kujisajili tu, sio dhambi. Unajisajili kama wizara, mkishajisajili mnapokuwa mnapata live channels, mnaziona, mnaangalia, mnaweza kutushauri sisi tulioko kwenye policy. Naweza nikainuka hapa, nataka tuzalishe mtama, lakini mwaka kesho mtama una hali gani? Tuna forecast zipi? Kwa hiyo lazima tufike mahali the marketing department yetu iweze kwenda huko. Lazima tuwe tuna uwezo wa kufanya strong market intelligence, because tunapozalisha mahindi hatuzalishi peke yetu, wanazalisha na wengine duniani. Tunataka kwenda sokoni wote. Kwa hiyo lazima tuwe tuna strong market intelligence unit ambayo inafanya hizi kazi, itu inform tuchukue hatua gani kufanya mazao yetu kuwa competitive. Sijui tumeelewana jamani? Kwa hiyo tusidhani kwamba tunaenda kuishia kupokea simu na kujibu. Kwa hiyo lazima tujiandae kwa ajili ya kwenda huko.
Nambari hii ya 0733800200 ndiyo nambari ambayo itamsaidia mkulima popote atakapokuwa kwa ajili ya kupata maelekezo na huduma bora za kilimo. Ripoti hii kutokea makao makuu ya nchi Dodoma. Jina langu ni Malongo Mbeho na hii ni Ayo TV na millardayo.com.